TV.
Usiku wa Jumamosi ya tarehe 21 mwezi wa 10 itakuwa ni miongoni mwa siku zenye historia kubwa katika muziki wa Tanzania, na hii ni kutokana na uwepo wa tuzo za Trace Awards ambazo zilikuwa zinatolewa pale nchini Rwanda katika jiji la Kigali. Sasa miongoni mwa matukio ambayo yalikuwa makubwa siku ile, mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini kikubwa ama kubwa lililotufurahisha wengi ni pamoja na uwakilishi mzuri kutokea Tanzania, ambapo Diamond Platnumz aliweza kuchukua tuzo ya mwanamuziki bora wa East Africa. Tuzo hizi ni kubwa, tuzo hizi zilihusisha wasanii wengi wakubwa wa Afrika, lakini pia hata nje ya Afrika pia walikuwa wamehusishwa katika tuzo hizi. Na tuzo hizi kwa Afrika wengi walikuwa wanazishindania, akiwemo Davido, Burna Boy, Asake, Rema pamoja na Diamond Platnumz. Hao ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao tunawafahamu. Wapo wengi lakini hao ni wachache tu kati yao. Wakati wa kwenda kuchukua hizi tuzo, Diamond Platnumz alikuwa amefuatana na familia yake bwana. Alikuwa na watoto wake watatu akiwa Nillan, Tiffah pamoja na Naseeb Junior, lakini pia alikuwa amefuatana na Mama Dangote pamoja na Zuchu. Na siku hii Diamond Platnumz aliweza kuperform na kufanya balaa kubwa sana pale. Lakini pia miongoni mwa wasanii ambao walishiriki katika zile tuzo kutokea Tanzania, kwa upande wa performance aliperform Jux pamoja na Zuchu, na wao walifanya balaa kubwa sana na walitisha, waliwakilisha vizuri sana bendera ya Tanzania kwenye upande wa burudani. Lakini Diamond Platnumz anarejea kutokea nchini Rwanda, na hivi ndivyo anaonyesha tuzo yake na anafurahi mafanikio ambayo ameyapata kutokana na tuzo hiyo. Unaweza ukacheki hapo jinsi gani ambavyo anavimba nayo. Si unajua ukipata kitu lazima uvimbe nacho, afu kitu kikubwa kama hiko inakuwa vizuri zaidi. Hali ilikuwa kama hivi hapa ndani ya ndege yake wakiwa wanarudi na familia yake.
Madangote.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.